E bwana, kutokana na news ambazo right now zimekuwa zikitrend katika mitandao ya kijamii zimezidi kumchanganya sana of course msanii kutoka hapa Tanzania ambaye of course amezidi kufanya vizuri kipande cha ndani ya soko la Tanzania, lakini pia na nje pia ya soko la Tanzania kwa kiasi kikubwa sana, na amezidi pia kuendelea kuexcel mziki wake siku hadi siku, na tunaona right now ngoma yake imeweza kuzaliwa mara ya pili tunaweza tukasema, na hii ni ngoma special ambayo alitengeneza kwa ajili ya soko la nje, na huyu si mwingine bwana ni Diamond Platnumz. So kuna vitu vingi sana ambavyo vina happen kwake na amezidi kuexcel siku hadi siku, lakini kuna jambo zito ambalo limeweza kuibuka right now katika mitandao ya kijamii ambalo of course lina make headline kwa kiasi kikubwa sana sana sana, na hii ni baada tu ya mpenzi wake ambaye yuko naye right now, ambaye of course amekuwa akiramenti sana au akidemand sana kuhitaji kupata mtoto na Diamond Platnumz au na yeye Diamond Platnumz, kutokana na several reason ambazo kwake anaona inabidi tu aweze kupata mtoto na Diamond Platnumz, lakini inafika time pia Diamond Platnumz naye anaonesha reaction ya kwamba hahitaji kuweza kumpatia mtoto mpenzi wake ambaye anaitwa Zuchu. So kumekuwa kuna changamoto kubwa sana, na hii ndio imeweza kuibua jambo hili kuweza kutokea kwa namna moja au nyingine, baada tu ya Zuchu kuonekana kwamba kuna video akiwa anamzungumzia mtoto wake wa Diamond Platnumz ambaye ameweza kumpata na Tanasha Donna, na akiwa anaanza kujikompea yeye na Tanasha Donna katika swala la urembo, uzuri, lakini pia na kipaji ambacho yuko nacho cha kimuziki, na mwisho siku anaendelea kushusha maneno mazito zaidi, na kwa bahati mbaya bwana akaweza kumchallenge mtoto wake wa Diamond Platnumz ambaye anaitwa Nasib Junior kwamba Nasib Junior bwana ana figa fulani hivi kama ya katuni kwa namna moja nyingine, kwa sababu kama watu wanasema Tanasha Donna ni mzuri kumzidi yeye, basi ilitegemeana kwamba mtoto naye atoke katika ule ubora ambao yuko nao Tanasha Donna, lakini mtoto yuko na sura fulani hivi kama ya katuni kwa namna moja nyingine. Kama bado hujafanikiwa kusubscribe YouTube channel yetu ya New Trending, ni muda wako sahihi kabisa wa kuweza kusubscribe, kucomment, kushare, kulike na kubofya alama ya kengele, kwa sababu New Trending for better info. So kuna kitu hichi ambacho kimeweza kuhappen bwana, kikiwa inamuonesha Zuchu akiendelea kushusha maneno mazito zaidi, hasa kwa mtoto wa Diamond Platnumz ambaye ameweza kumpata na Tanasha Donna. Nakumbuka hawa bwana walishakuwa katika mahusiano Diamond Platnumz na Tanasha Donna kwa kipindi cha way back kidogo, na mwisho siku wakaweza kuachana na kila mmoja akaweza kurudi katika kipande chake. Diamond Platnumz akabaki Tanzania, lakini Tanasha Donna akaweza kwenda kipande cha Kenya pale. So baada ya video hii kuonekana kwamba ina trend zaidi, imeweza kushtusha watu wengi na kutaka kuanza kurecall pia reason za Diamond Platnumz kutaka kutokumpatia Zuchu mtoto ni ipi, kwa sababu Diamond Platnumz ndiye anaonekana kizuizi zaidi baada tu ya ujumbe ule ambao Zuchu aliweza kuiandika katika siku ya Father's Day kwamba ye mwenyewe amekuwa akiexperience kwamba ni kwa jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz amekuwa ni baba bora zaidi kwa watoto wake, so anakuwa na wish naye kutaka kumpatia mtoto Diamond Platnumz, lakini Shehe mwenyewe ambaye ndo Diamond Platnumz hajaweza kulibariki hili swala la kuweza kumpatia Zuchu mtoto. So hii kitu imeweza kuonekana kwamba kwa nini inaweza kutokea na Diamond Platnumz akaweza kugoma kumpatia Zuchu mtoto, lakini ukiangalia mafanikio yake ni makubwa na ana uwezo wa kumhandle huyu mtoto wake. So reason kubwa kwamba kumbe Zuchu bwana amemzidi umri Diamond Platnumz kwa kiasi kikubwa sana. Ukiangalia Zuchu amezaliwa Novemba 20 mwaka 1984, lakini Diamond Platnumz ameweza kuzaliwa bwana Zuchu ndo amezaliwa 1984, so akiwa na miaka 40 right now, lakini Diamond Platnumz ana miaka 35 akiwa yupo amezaliwa 89. So kuna different kubwa zaidi kati ya hawa watu wawili, na hii ndio ambayo imekuwa ni reason kubwa ya Diamond Platnumz kuweza kusita kutaka kumpatia Zuchu mtoto, kwa sababu alishaweka promise kipindi cha nyuma kwamba hato date na hatopata mtoto tena kwa mwanamke ambaye amemzidi umri kwa namna moja au nyingine, toka since ana date na Zari the Boss Lady ambaye of course ameweza kumzidi miaka takriban kama 9 hivi, kwa sababu Zuchu na Zari the Boss Lady difference yao ni miaka 4. Zuchu akiwa na miaka 40, lakini Zari the Boss Lady akiwa na miaka 44. In case kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu ya New Trending, ni muda wako wewe wa kuweza kusubscribe channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info.
So of course hii kitu bwana inaendelea kumla sana Zuchu kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu inaendelea kumnyima ile tunaweza kusema amani ya moyo wake pindi ambapo anazidi kuona kwamba watoto wengine wana be cared kwa asilimia kubwa sana wa Diamond Platnumz, lakini pia yeye mwenyewe umri wake unazidi kwenda siku hadi siku. Nakumbuka average ya mwanamke bwana akifikisha miaka 44 40 inakuwapo rate yake ya kuweza kuzaa asilimia kubwa inaweza kupungua, au kuweza kujifungua pia inaweza kupungua kutokana na kwamba kuna baadhi ya madini mwilini yanakuwepo yanapungua kwa kiasi kikubwa sana. So pindi kwenye kujifungua inakuwa inaleta changamoto, so operation inaweza ikahusika kwa kiasi kikubwa sana. So hii ni kitu ambacho of course inaenda kumpa stress kwa asilimia kubwa sana Zuchu, na mwisho wa siku akajikuta anazungumza maneno mazito pia kwa mtoto wake wa Tanasha Donna na Diamond Platnumz ambaye anaitwa Nasib Junior, kwamba good look yake haipo good look nzuri sana kutokana na namna ambavyo anaonekana huyu mtoto. So imekuwa ni changamoto kubwa sana kwa Zuchu ile ambayo inamdrive crazy kwa namna moja nyingine. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe YouTube channel yetu ya New Trending, ni muda wako sahihi wa kuweza kusubscribe YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info.